Ndugu mtazamaji wangu, hakuna mtu ambaye hafahamu ama haijui nyimbo ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kuifanya na Mbosso Khan ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la La Vie, ambapo La Vie ikimaanisha kwamba life au maisha. Kama ulikuwa haujui, basi hivyo ndiyo maana ya La Vie. Ikiwa La Vie inasimama kama maisha, ikiwa La Vie inasimama kama life, basi ni nyimbo ambayo imeweza kufanywa na mwanadada TanashaDonna Oketch, lakini pia na Mbosso Khan. Lakini bwana, aliyoibuka ni kwamba ngoma ile pale ya La Vie ambayo ni ya TanashaDonna imeweza kuandikwa na Mbosso Khan, ambapo kama ulikuwa haujui basi lazima utambue kwamba ngoma ile pale imeweza kuandikwa na Mbosso Khan, pia akaweza kuifanyia udambwi udambwi mwingi sana. Kwa hiyo ngoma ile pale Mbosso Khan ameweza kushiriki kama percentage 95 kama sio 80, na kitu hiko hapo kimemfanya na watu wake wa karibu kusema kwamba Mbosso ameweza kufanya nyimbo ile pale vizuri kabisa, lakini TanashaDonna mpaka sasa hivi ameamua kutomtafuta Mbosso kwa sababu ya kile kitu ambacho kinadaiwa kwamba Mbosso aliweza kumdisrespect kutokana na swala ambalo limeweza kumtokea, kitu ambacho kimekuwa ni kibaya sana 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 sana, kitu ambacho watu wengi wameweza kumind kinoma noma na kusema kwamba Mbosso ni mtu ambaye tu anatumwa na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ya kumchafua TanashaDonna, lakini TanashaDonna ni mwanamke ambaye yupo clear sana na hawezi kufanya vitu kama hivyo hapo, kwa sababu Mbosso ameonekana kabisa kumsaidia TanashaDonna Oketch katika nyimbo ile pale ya La Vie, lakini watu wakisema kwamba Mbosso amekuwa akihitaji zile appreciation kutoka kwa TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day TanashaDonna Oketch amekuwa ham appreciate Mbosso na vile vile kwenda mpaka kumblock kabisa, ambapo hatujui kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Mbosso na TanashaDonna Oketch, kwa nini kilitokea kitu kama kile pale, lakini ndio hivyo kimeshatokea, na sababu zilizofanya mpaka zikatokea, kusema za ukweli kuzijua kiundani kabisa ni ngumu, lakini tu ndivyo ambavyo imekuwa hivyo, na malalamiko yamezidi kuwa mengi sana kwa mtu mzima Mbosso. Lakini pia watu wengi wakisema kwamba ule ugomvi bana umekuwa mkubwa sana, na kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza kitu gani ambacho kimechochea mpaka mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna kuweza kufikia penzi lao mwisho. Lakini tumeona hapo katikati hela pia imeweza kuchangia pakubwa sana, kwa sababu tumeona wakati TanashaDonna anataka kwenda kuzindua kitu chake fulani pale Kenya, basi tuliona kwamba Diamond Platnumz alikaliliwa ama ilikubalika yeye ataweza kuwa pale, lakini at the end of the day hakuweza kufika, na hilo lote ni kwa sababu ilisemekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alihitaji hela fulani hivi ili aweze kwenda pale, lakini at the end of the day hela ile ilikosekana kupatikana, hivyo basi ikawa ngumu kwake yeye pale kufika pale, na ikaonekana kabisa Diamond Platnumz anaendekeza sana hela kuliko utu, na ndio maana amejikuta hadumu katika mapenzi na wanawake wengi ambao anakuaga nao, kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakikwazwa sana na tabia ya mtu mzima Diamond Platnumz kudeti na wasichana, yani hakai na wasichana kwa muda mrefu na hivyo kuwatelekeza, kitu ambacho mashabiki wamemchoka sana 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 mtu mzima Diamond Platnumz kwa tabia ile pale, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz yeye ni star na vitu vidogo vidogo kama hivyo inatakiwa awe anaviclear na ijulikane kabisa mtu mzima Diamond Platnumz mwanamke wake ni huyu hapa, mtu mzima Diamond Platnumz ana date na huyu hapa. Lakini at the end of the day mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akivuruga vuruga mafaili, mara kesho huyu, mara kesho yule, mara hivi, mara vile. Kwa hiyo amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa Haaminiki kabisa. Amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana sana sana, na vitu hivyo hapo vimekuwa vikimwathiri sana mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekosa imani naye kabisa, na kumwona yule ni mtu wa ajabu tu kama alivyokuwa watu wengine wa ajabu, kitu ambacho kusema za ukweli kwa star mkubwa kama mtu mzima Diamond Platnumz, vitu kama hivyo anatakiwa clear kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinamshushia sana CV, ni vitu ambavyo yeye kwake havimjengi hata kidogo, bali tu vinazidi kumchafua, kwa sababu siku zote tunajua mtu kama yule kashakuwa mtu maarufu, kashakuwa mtu mkubwa, hivyo inabidi kabisa aweze kubalance, aweze kufanya vitu ambavyo ni understanding, vitu vizuri kabisa ambavyo yeye vitamfanya aweze kupeleka mziki wake pale ambapo watu wengi wanategemea ufike. Lakini at the end of the day mtu mzima Diamond Platnumz ameonekana kuwa mtu fulani hivi ambaye siku zote amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa hawamkubali kabisa, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz bwana amekuwa akichezea hisia za wanawake wengi sana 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 sana, na hivyo watu wengi kutomkataa. Lakini vile vile Mbosso, kitu watu wengi wanajiuliza kwa sababu gani Mbosso ameamua kuyanika haya na kusema na kumsema Tanasha Donna Oketch, na kitu ambacho kusema za ukweli Mbosso inaelekea kabisa amewauzi mashabiki wa Tanasha Donna Oketch kutokana na kile kitu ambacho yeye ameweza kukizungumza, na watu wengi wakisema kwamba Mbosso naye pia ana kauyuda kake, kwa sababu yale yalikuwa ni makubaliano kati yake kwa yeye na Tanasha Donna, na ndio maana akafanya vile, na kama wangekuwa hawajakubaliana basi asingethubutu kufanya, kwa sababu mkishakubaliana hivyo ni lazima mfanye, lakini msipofanya hayo yatakuwa ni ya kwenu nyie hapo. Lakini at the end of the day anaanza kusema mambo ya shukrani, wakati ile pale ni kazi na appreciation. Sidhani kama Tanasha Donna ameshawahi kumkashifu Mbosso sehemu yoyote ile, bali tu ni kwa sababu labda Mbosso kuna vitu ambavyo wao wenyewe walikubaliana huko na havijaenda sawa, na ndio maana Mbosso akaamua kusema hayo ambayo ameyasema. Lakini mashabiki wa Tanasha Donna ni kitu ambacho kusema za ukweli hawajafurahia na hawajakipenda, na wakimshambulia sana Mbosso kwa kile ambacho wakisema kwamba ametumwa na baba yao mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiprovoke watu wengi sana na kumlaumu sana Mbosso kwa kile ambacho amekifanya. Mtazamaji wangu, unaweza kushusha maoni yako kutokana na kitu hiki hapa ambacho kimeweza kuhappen, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update.